Mpango wa mwalimu kuondoka, mpango wa mchezaji kuondoka. Hata kama mchezaji anamaliza mkataba na hatuna mpango wa kumwongezea mkataba, lakini huu sio muda wa yeye kuondoka, wala sio muda wa Simba kusema huyu ataondoka, kwa sababu bado ana majukumu ya kuitumikia Simba katika mechi 9 zijazo. Taarifa nyingi zitazungumzwa hivi sasa kutokana na mwenendo wa timu yetu. Kwa hiyo kila mtu anapata nafasi ya kurusha ama kuongea kile ambacho anahisi kinaweza kikampeleka mjini. Sisi kama Simba Sports Club tupo katikati ya ligi, kwa maana ligi bado haijamalizika. Tumesaliwa na mechi 9, na katika mechi hizi 9 tunahitaji kuwekeza nguvu zaidi ili kupata ushindi katika mechi zote hizo. Ukiutazama msimamo wa ligi, bado sisi tuna kitu cha kupigania katika ligi, na ili tuweze kukipigania kitu hicho, manake inabidi tuendelee kuwa na wachezaji tuliokuwa nao, inabidi tuendelee kuwa na kocha tuliokuwa nao, lakini inabidi turejeshe kwa nguvu umoja na nguvu moja ya Simba Sports Club ili kile ambacho tunakihitaji katika ligi tuweze kukipata. Na kikubwa tunahitaji kumaliza katika nafasi mbili za juu. Kwa maana aidha nafasi ya kwanza, ikishindikana basi nafasi ya pili, ili tupate nafasi ya kushiriki michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Wanasimba wanaamini ndani ya uongozi wa Simba hali si shwari, kama jahazi linaenda kuzama. Tuliona picha zikitembea kwenye mitandao ya kijamii kwamba rais wa heshima klabu ya Simba, namzungumzia Mohamed Dewji, kwamba amekaa na baadhi ya viongozi wa Simba kuzungumza. Wengi wanasema zile ni picha za zamani. Hii ilikuwa vipi kwa upande wa Simba? Je, ili waliketi kule wakazungumza, na kipi kilizungumzwa kwenda kwa wanasimba?
Kilichozungumzwa ni mikakati ya kuinusuru Simba Sports Club, na mikakati huwa haiwekwi hadharani. Kinachofanyika ni utekelezaji. Watu wanataka kuona mmechukua action gani baada ya kukaa kikao chenu. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba ndani ya Simba Sports Club tuko shwari. Kupata matokeo mabaya ama kufungwa katika mechi ya watani wa jadi haina uhusiano ama sio lazima ndani ya taasisi kuwe na mgogoro. Wakati mwingine mnazidiwa na wapinzani wenu. Kwa hiyo ndani ya Simba Sports Club tuko sawa sawa. Kilichotokea ama kinachotokea ni kuzidiwa kiufundi na wapinzani wetu, na ni kitu cha kawaida sana kwenye mpira wa miguu. Kilichoongelewa, kinachopangwa hivi sasa kufanyika inabaki kuwa ni mipango ya ndani. Watu watakuja kuona mikakati ya utekeleza, nini tunatekeleza baada ya kukaa na kupanga tukiwa ndani. Na mimi imani yangu na imani ya wanasimba wote ni kwamba hiki ni kipindi cha mpito ambacho klabu yote ya mpira wa miguu inaweza ikapitia duniani, na sio inaweza, inapitia duniani. Na kizuri kwamba ukishapitia kipindi hicho ni namna gani unaweza kuamka na kukaa sawasawa kuja kujitengeneza vizuri. Tumekuwa na misimu mitatu mibaya, haimaanishi kwamba tunaweza kuwa na msimu wa 4 mbaya, wa 5 mbaya, wa 6 mbaya, kitu ambacho hakiwezekani. Simba ama timu yote ya mpira wa miguu huwa inayumba, baadaye inajirekebisha na kaa sawa sawa, inayumba tena, vitu kama hivyo.